Bwana Yesu asema tuacheni watoto wadogo twende kwake.
Bwana Yesu asema, Bwana Yesu asema,
Tuacheni watoto wadogo twende kwake. Bwana Yesu asema, Bwana Yesu asema, tuacheni watoto wadogo twende kwake.
Bwana Yesu asema, Bwana Yesu asema, kwani ufalme wa mbinguni wetu. Bwana Yesu asema, Bwana Yesu asema, kwani ufalme wa mbinguni wetu.
Bwana Yesu asema, Bwana Yesu asema, kwani ufalme wa mbinguni wetu. Bwana Yesu asema, Bwana Yesu.
Ulikuwa unampendeza Mungu, lakini sasa uongozi wako hauko vizuri sana. Kitendo hicho kilimuudhi sana Nabii Samueli, alichokifanya mfalme Sauli. Ondoka, hayupo. Akaondokaje Samueli? Samuel! Samueli! Sauti nabii wa Mungu, mtumishi wa Mungu. Najua kipindi fulani taifa la Israeli lilikuwa linaongozwa kabla hawajapata mfalme. Baada ya Sauli, mfalme Sauli kutokutii, basi Mungu. David, sir. Jina langu naitwa Daudi. My name is David. Jina langu anointing oil kwa ajili ya kuwa mfalme mpya ajaye, aliyeteuliwa, aliyechaguliwa na Mungu. Samueli alifanya maelekezo kama alivyopewa na Mungu.
I anoint you, David of Bethlehem, to be the next king of Israel.
Na kutawaza wewe Daudi wa Bethlehem kuwa mfalme ajaye.
Tuko hapa kwa ajili ya Charity Tanga, kituo cha wagonjwa wa polio, na haya ndo baadhi ya maeneo ya mwanzoni kabisa ya kuingilia.
Inasema hivi, Biblia inasema hivi, mienge iwakayo hutoka kinywani mwake na macheche ya moto huruka nje. Kinywa chake hicho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naomba nirudie tena. Mienge iwakayo hutoka kinywani mwake na macheche ya moto huruka nje. Utashindaje kuchemsha kande hapo? Moshi hutoka katika mianzi ya pua yake kama nyungu ikitokota na majani ya manyasi ya wakayo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Umeliona lile pipa ambao pipa limewekwa pale maji kwa wale ambao wameonaona. Je, Mungu ambaye amemfanya Leviathani watu hawamwogopi wala hawamtetemekei, watu hawana tena. Haleluya. Lakini huyu Mungu ndio Mungu ambaye karabaseka taba. I feel the anointing right now. Reko soto bragatia. Nasikia nguvu ya Mungu mahali hapa. Yule Mungu ambaye amemfanya Leviathani ndio ambaye ametufanya na sisi. Na Biblia inasema hivi, ninyi ndio miungu wana waliye juu. Haleluya. Haleluya. Manake Mungu ametupa uwezo kama yeye alionao. Manake ni zaidi ya yule Leviathani. Tuna uwezo zaidi ya Leviathani. Ndio maana mimi binafsi huwa sikwami popote pale. Piga na chuma, ni kama piga na ua. Asikie maumivu. Haleluya. Haleluya. Ukisoma mstari wa 9 anasema hivi, tazama kumtamani ni bure. Je, hata mwaga chini huyo atakayemtazama? Hapana aliye mkali hata akathubutu kumwamsha. Ni kiumbe pekee ambaye huwezi kuthubutu kumsogelea. Ni kiumbe pekee ambaye anatisha na kuogopwa. Ni kiumbe pekee ambaye ametishia. Ni kiumbe ambaye watu wanamwogopa, kila mtu anamwogopa. Uwe na uwezo wa namna gani, bado utamwogopa. Leviathan. Piga na chuma, ni kama piga na ua. Asikie maumivu. Haleluya. Haleluya. Ukisoma mstari wa 9 anasema hivi, tazama kumtamani ni bure. Je, hata mwaga chini huyo atakayemtazama? Hapana aliye mkali hata akathubutu kumwamsha. Ni kiumbe pekee ambaye huwezi kuthubutu kumsogelea. Ni kiumbe pekee ambaye anatisha na kuogopwa. Ni kiumbe pekee ambaye ametishia. Ni kiumbe ambaye watu wanamwogopa, kila mtu anamwogopa. Uwe na uwezo wa namna gani, bado utamwogopa. Leviathan.
Tunaitafuta bustani ya Eden. Mungu amemuumba mwanadamu ili mwanadamu afanane na Mungu, lakini sumu ikapenya kwa nyoka. Nyoka akapitisha sumu yake kwa mwanadamu, ambao sumu ya kwanza kabisa ya adui tunaona ni sumu ya uongo. Sumu hii ya uongo imetafuna watu. Sumu hii ya uongo imefanya tuwe na maisha magumu. Sumu hii ya uongo ndiyo chanzo hasa cha magonjwa kwa mwanadamu. Sumu hii ya uongo ndiyo sumu iliyomtoa mwanadamu kwenye uwepo wa Mungu. Ndivyo sumu ya shetani ilivyoanza. Sumu ya uongo, sumu ya uongo. Sumu ile ilifanya mwana uwepo wa Mungu. Sumu ile ndio chanzo hasa cha kifo. Maana Mungu alivyotuumba alitumia katika uzima wa milele, lakini sumu ile ilivyoingia ndiyo kifo kikazaliwa. Sumu ile ya shetani ndiyo chanzo cha utafutaji hadi jasho kutoka. Sumu ile ndiyo zao la laana. Mwanadamu anapozaliwa anazaliwa katika laana ya giza, lakini ni sumu ambayo shetani, sumu ile imepenya tangu kuumbwa kwa hii dunia.
Sumu ile imepenya kwa babu yako, sumu ile imepenya kwa baba yako, sumu ile bado inafanya kazi hata sasa. Baba wa uongo. Nyoka aliwauma wana wa Israeli na wengi wakafa. Ndivyo ile sumu inavyofanya kazi. Inapoingia kwa mwanadamu, sumu ya adui haiwachi mwanadamu hivyo hivyo, ataenda kwa muda, lakini sumu ile itazalisha kifo, itazalisha mauti ndani ya mtu. Katika zile tafiti za kisayansi zinazosema watu 100,000, kadiri ya watu 100,000 wanakufa kwa mwaka, lakini kiroho ni watu wengi wanakufa kwa sababu ya sumu ya shetani, na ni sumu ya uongo. On. Vijana wanapotea kwenye madawa wakidanganywa kwamba amani, furaha inapatikana kwenye dawa. Sumu ya uongo. Mwamba mmoja anajipiga kifua, anasema mimi ninakunywa pombe, hakuna kama mimi. Sumu ya uongo. Nikinywa pombe ninajisikia furaha. Nani aliyekwambia pombe inamaliza furaha? Nani aliyekwambia pombe inatoa furaha? Ukiamka asubuhi yale mawazo bado uko nayo. Ukiamka asubuhi ile sumu hii imetafuna babu zetu, imetafuna babu wa mababu zetu. Mwaka 1917 kanisa la Anglikana lilijengwa hapa. Ni miaka kadri ya 106 sasa. Lakini
Mimi sina mwingine
Mwingine ila wewe Bwana, mimi sina mwingine, sina mwingine Bwana, mimi sina mwingine ila wewe, ila wewe.
Mimi sina mwingine
Asante.
kama wewe Yesu.
Yes.
Mimi sina mwingine
Yes.
ila wewe Yesu. Mimi
Sina mwingine ila wewe Bwana,
sina kama wewe.
Sina mwingine
Ila Yesu.
ila wewe Yesu.
Mimi sina
Mimi sina mwingine ila wewe Bwana.
Mimi sina mwingine kama wewe Yesu. Mimi sina mwingine kama wewe Bwana uliyekufa msalabani.
Wewe
Bwana,
Shantarabazia.
mimi sina mwingine ila wewe Yesu.
Thank you, Holy
Sina mwingine tuimbe wote.
Yes, Lord. Rabasekerebo sharaba. Shekete bayanderebosha. Hebu nipe worship moja, nipe worship. Ziana mazu ya gata.
I believe you, Lord. Baba, ninakuamini. Baba, ninakuamini.
Mungu wetu tunakusifu.
Oho.
Mungu wetu twakuinua, yale uyatendayo, fadhili zako za milele. Unastahili Yesu kuabudiwa.
Amen. Au jicho linaona kwa shida, sikio moja halisikii au yote mawili hayasikii, macho yako hayaoni vizuri, kimbia mbele haraka. Unasumbuliwa mzunguko wako wa siku zako haziendi katika mfululizo unaoeleweka. Mantala maseke. Yesu yuko hapa anataka afanye muujiza. Yesu yuko hapa anataka afanye muujiza. Siku zako mzunguko wako hauko vizuri sana. Sogea hapa mbele. Lakini hamna atakaye kanyaga hapa mbele aondoke bila muujiza. Labda Mungu akunitoa Zanzibar. Kuhubiri.
Koza milele haulinganishwi na chochote, wewe uliye mwanzo tena.
Tena ni mwisho.
Zia na mazuri ya
I believe you, Lord. Baba, ninakuamini. Baba, ninakuamini.
Mungu wetu tunakusifu.
Oho.
Mungu wetu twakuinua, yale uyatendayo, fadhili.
Zia na mazuri ya I believe you, Lord. Baba, ninakuamini. Baba, ninakuamini.
Mungu wetu tunakusifu.
Oh. Zia na mazuri ya I believe you, Lord. Baba, ninakuamini. Baba, ninakuamini.